Tetemeko la ardhi limekuwa likitokea sehemu nyingi duniani na kwa bahati mbaya limekuwa likichukua maelfu ya maisha ya watu.
Kabisa.
Leo tumekuandalia vitu vya kuzingatia linapotokea hili janga. Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen. Endelea kuwa na sisi uweze kujua vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifuata.
Namba moja, kama uko nje hakikisha unakaa mbali na majengo, lakini kama uko ndani basi tulia na usijaribu kutoka nje, isipokuwa kama hilo jengo huliamini.
Namba mbili, ikiwa upo ndani, tafuta eneo ambalo unaweza kujificha, nikimaanisha kama chini ya meza, alafu ishikilie meza ile kwa nguvu ili isihamehame.
Na kama hakuna hivyo vyote, basi hakikisha unaweka mikono yako kichwani na uzibe kichwa chako, kisha uiname katika kona ya ndani ya nyumba.
Ikiwa tetemeko limekukutia upo kitandani, basi inamisha kichwa chako, uzibe kichwa pamoja na shingo kwa mto.
Lakini kama tetemeko limekukutia huko kwenye gari, basi hakikisha unazima gari yako, weka pembeni, kisha subiria mpaka tetemeko litakapoisha kabisa.
Jambo la kuzingatia, kuna majengo ambayo yana lifti pamoja na ngazi.
Yes.
Kama inatokea katika mazingira hayo ya kuchagua kati ya lifti na ngazi, basi chagua ngazi kwa kuwa ukiwa kwenye lifti itakuwa hatari zaidi.
Yes. Na watafiti wanatuambia kuwa wengi hupata madhara kwa sababu wanakuwa wanataka kukimbia, wanataka wanahama sehemu moja kwenda nyingine. Sasa hiyo inaweza ikatokea labda umeme unakatika. Unajua ikitokea tetemeko mambo mengi yanatokea, umeme unakatika.
Mambo mengi.
Sasa hakuna, hujui unapokwenda, unakwenda huku unakwenda huku, mwisho unapata madhara mengine kabisa. Hakikisha unatulia ili hali iweze kutulia na wewe uendelee na mambo yako mengine, si ndio eh?
Kabisa. Hii ni Smart Knowledge, inaitwa Noreen, niko na Doreen. Usisahau kusubscribe, pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Tukutane pia wakati mwingine kwa taarifa nzuri zaidi.